Mti wa ukoo. Nitazungumzia vipengele vitatu. Nitazungumzia ukoo ni nini. Nitazungumzia madhara yaliyoko kwenye ukoo. Nilikuwa napenda niwe na sehemu ya somo hili kwa sababu ni nzuri sana, na kama una simu naomba nikuruhusu rekodi. Ni somo muhimu sana, kati ya masomo ambayo ni ya muhimu kuyaelewa na kuyafahamu ni somo la ukoo. Kwa hiyo ninapozungumzia neno ukoo, maana yake nini? Au mti wa ukoo maana yake nini? Mti wa ukoo maana yake ni familia inayoanza na watu wangapi? Wawili. Inaanza na baba, inaanza na mama. Wale hawaiti ukoo, wanaitwa familia. Wanapozaa watoto wanaitwa familia. Unatoka kwenye familia ya baba na mama, watoto nao wanakuwa watu wazima, wanazaa watoto. Haitwi ukoo, bado inaitwa nini? Familia. Wale watoto nao wanazaa, haitwi ukoo, inaitwa familia. Wale watoto wanazaa, haitwi ukoo, inaitwa familia. Inapofika kizazi cha 12 kutoka kwa yule mama wa kwanza, kile kizazi kimekuwa kikubwa, ndipo kinazaa kitu kinachoitwa nini? Kabila. Linaanza nini? Kabila. Kabila linaenda linaongezeka, linazaa nini? Ukoo. Kwa ukoo unaanza na baba na mama, ambao baadaye wanabadilika kuitwa baba na mama, wanakuwa bibi na babu. Kati ya wale watoto waliozaliwa bibi na babu wanazaa watoto, watazaa watoto wa aina mbili. Kama atazaliwa mtoto wa kike ataitwa shangazi, na kama atazaliwa mtoto wa kiume ataitwa mjomba. Sasa kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, ukoo unazaliwa pande ngapi? Mbili. Upande wa mama unazaliwa na upande wa baba unazaliwa. Zile familia mbili zilizozaliwa zinatengeneza kitu kinachoitwa generation, kizazi. Sasa Mungu ndiye mwanzilishi wa mti wa ukoo. Mungu alimuumba Adamu, Mungu akamuumba Eva. Eva akamzaa Kaini, akamzaa Habil. Baadaye akaja akazaa watoto wengine. Biblia inasema wakazaliwa watoto wa kike na wa kiume. Wakaendelea hawa wazazi wawili. Dunia baadaye ikafanya nini? Ikajaa. Baada ya gharika, lilipotokea gharika, kizazi cha Adamu kiliisha, kikazaliwa kizazi cha Nuhu. Kizazi cha Nuhu kilikuwa na watoto watatu: Ham, Yafet na Shem.
Wale watoto watatu wakagawanyika, mmoja akazaa Waarabu, mwingine akazaa Wazungu na mwingine akazaa Waafrika. Yule aliyemcheka baba yake wakati amelewa pombe ndio akazaa Waafrika wanaitwa Wakanani. Wakanani ni watu weusi waliozaliwa na baba mmoja anaitwa nani? Nuhu. Kwa vikazaliwa vizazi na matatizo yale yakaendeleza kizazi. Kwa hiyo unapojoin na kizazi chenye matatizo, kama msikilize, unapoolewa au unapooa kizazi chenye matatizo na ukapata mtoto kwenye kizazi hicho, na wewe unabeba mbegu ya kizazi kile unaleta kwenye. Mfano, Sara alikuwa na tatizo la uzazi, alikuwa mgumba. Kizazi chao kilikuwa ni kizazi chenye watoto wachache, kizazi chao. Kwa Sara alipoolewa na Ibrahimu alikaa muda mrefu bila kupata mtoto. Tatizo halikuwa kwa Ibrahimu, tatizo lilikuwa kwa Sara. Na tatizo lilikuwa kwa Sara kwa sababu tunaona Sara alipomzaa Isaka akamwambia mume wake, mimi sipendezwi sana mtoto wangu aoe makabila haya tunaishi. Wasomaji wa Biblia tunaelewa. Nataka aende kwetu akapate nani? Mke. Kwa akaenda kwa mjomba wake Laban, akaenda akamwoa nani? Rebeka. Rebeka naye akawa na tatizo la nini? La uzazi. Aliishi kwenye ndoa na Isaka miaka 34 kama shangazi yake. Ndipo akawazaa watoto wangapi? Esau na Yakobo. Yakobo akaenda kwa Laban akamwoa Lea, akamwoa na Raheli. Lea hakuwa na shida, Raheli akawa na shida, akazaa watoto hawa Yusufu na Benjamin. Unaweza kuona mzizi. Kati ya watoto waliozaliwa alizaa watoto wawili. Kizazi cha Raheli, Yusufu akazaa watoto hawa Efraimu na Manase, hakuzaa wengine. Misri generation. Wangapi wameanza kuelewa mti huko? Wameanza kuelewa vizuri. Sasa huu mti umeendelea. Tuangalie mti mwingine. Mti wa pili unaitwa Rahabu. Rahabu alikuwa kahaba. Rahabu akaolewa na Boazi, akamzaa Yese. Rahabu alikuwa kahaba. Alipomzaa Yese, Yese akazaa, hakutulia leo kwenye ndoa, akazaa watoto watatu kwa kina mama tofauti. Mojawapo ni nani? Ni Daudi. Ndio maana Zaburi ya 51 inasema mimi nilizaliwa katika hali ya nini? Ya uovu.